Masikio mawili mdomo mmoja. Waswahili wanasema kila kitu na wakati wake, na kwa kuwa muda umetimia na wasaa umekamilika, basi nimshukuru Mungu kwa kutukutanisha kwa mara nyingine tena. Itakuwa vyema kwa leo tukiangaziwa iweje tukaumbiwa masikio mawili na mdomo mmoja, ila niseme tu kunradhi, mie siye mjuzi wa mambo. Iwapo nitakosea, basi ikawe mimi nina mapungufu na sio mkamilifu. Ipo sababu iliyofanya au kupelekea sisi tukapewa mdomo mmoja unaoweza kuufunga na masikio mawili yasiyoweza kufunga. Hekima ya masikio mawili na mdomo mmoja ni kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Tunajifunza kupitia watu, na katika kujifunza ni kufahamu. Ufahamu huja iwapo utaweza kukaa vizuri na kuufyata mdomo wako na kuyawacha masikio yakolee madini. Tunafahamu ukubwa na uzuri wa mdomo, ila tufahamu pia kila aliyejipata kwenye matatizo ya kukusudia kinywa chake ndiyo kilichomponza. Wajua kuna tofauti ya kuongea, kuna kuongea inapotakiwa, kuongea unachokijua na kuongea sana ili mradi ujulikane upo na kusahau yakijaa hupwa. Bora ni kusoma kuliko kusema, sababu haliambiliki neno ikiwa mdomo ikikaa pamoja, ikiwacha masikio yakawa yanapokea zaidi kinachosemwa kuliko kuufumbua mdomo wako ukawa unasema, mwisho haukuachi salama, lazima utakuumbua tu na utakutia katika matatizo. Ni afadhali kuvumilia joto kuliko msiba, na siku zote huwezi kuwaza bila kunyamaza. Utafunga mdomo, sio masikio. Masikio yetu tukiyatoa taka hutuhimili sisi kufahamu mengi, na tukiapa umakini basi huvuna mambo makubwa na mazuri. Kuambiwa sio kusikia, bali kusikia ni kuelewa. Kusema si kubaya, kusikiliza kuna uzuri zaidi. Linda ulimi kama mlimi, usiushiriki mdomo ukiwa ni mchache wa busara. Pia ni bora tukifahamu, sio hoja kujenga hoja kama sio msikivu wa kungoja. Lugha mbaya hueleweka kiupesi sana. Naam, maneno makali yanavunja mfupa, hivyo ni dhahiri maneno mengi ni maradhi. Je, haya maneno yanatokea wapi? Yanatoka mdomoni na kupokelewa na masikio. Nguvu ya wawili siyo ya mmoja, na ushahidi ni uwe na mashahidi. Hivyo nguvu ya masikio siku zote hukupa amani, ila tashtiti za mdomo hukuweka mashakani. Tuwe makini sana kwa tunachokiongea na mahali pa kuongea na aina ya watu wa kuongea nao. Tusiwahi kuucha mdomo ili mradi tu tuongee ama tuonekane tuko na tunavuma. Lazima tufahamu maneno ni kama famo, yakitoka mdomoni hayarudi. Mtenda mema hasemi, akisema hatendi. Vivyo hivyo mtu huanza kumega tonge kwanza, haanzi kupanua kinywa. Nikimaanisha kwamba anayesikiliza zaidi na anayesema zaidi, anayefaidika zaidi ni yule anayesikiliza zaidi kuliko anayesema zaidi, kwani sio kila usemalo litapendeza kwa watu, ila kila ulisikialo lina faida, ima kwa uzuri likujenge au kwa ubaya likuonye. Mdomo koma, masikio shika hatamu. Mtu akikwambia neno usijibu upesi mno, kwani mtu huchongewa na ulimi wake. Badala yake acha jambo likolee katika masikio, yakafikishe habari kwa moyo na akili. Ikikulazimu kusema basi sema mema, ukifahamu fika. Maneno ya mpole yanampoza mwenye hasira. Siku zote ukiona neno usiseme neno, kwani ukinena neno huenda ukang'atwa na meno. Heko ukitembeza zaidi ulimi, kinywa kinaharibika na ulimi hauna dawa. Wasikilize wote wasemao, lakini washangilie wachache wasemao. Busara tu, japo hakuna upuzi mtupu. Nami nayateua ya usemi ni utawale ulimi, mdomo na unyamazisha, ili niyape nguvu masikio yangu kuwasikiliza zaidi watazamaji wetu kwenye comment section. Sema nasi basi, kwani lifaalo kueleza lieleze, lisilofaa limeze.
Na nizidi kumshukuru mtunzi wangu Zuberi Biz Babylon, na mimi ni msimulizi wako Zaidiyanusu OJ.